Thank you very much mtazamaji na karibu kwenye kipindi sasa inaitwaje? Let me tell you.
Jose, umeanza zile zako.
No, let me tell you something. You see, we had promised that Jopium Studios iko ready. We had already told the people that iko ready.
Yes. Yes.
Kumbe studio si vile unafikiria.
Ina tumambo twingi tunazaliwa. Mkienda hii step unakuta kuna hii.
Kuna vitu kuna kitu. So that's why tujakuwa tukirecord, but leo anyway tuka happen kukuja kwa studio. Mimi naitwa Jose ama Joseph Karanja. Na umse tulichop naye Primo.
Mimi naitwa Mwirigi wa Bishop ama Ken kijana ya Bishop.
Na tulisomaga Primo pamoja.
Ule mlevi. Pamoja.
Sasa
Deskmates.
kitu fani tulikamkujua baadaye, sisi wote tulikuwa tuna smoke fegi tukiwa Primo.
Na hatukujua.
Hatukuwa tunajua, so kila mtu alikuwa ajificha kivyake anaenda kusmoke fegi. But after that tumekuwa na story mob. Huyu msee amekuwa mdosi, ashakuwa mdosi, yani after high school, after Primo sijui kwenye alienda. Then akakuwa mdosi, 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 mdosi mpaka ako na gari.
Pesa kucheza nayo haikuwa. Na si kucheza na magari.
Mdosi mpaka ako na bibi wa ukweli. Unajua kuna bibi wa ukweli. Mdosi mpaka yani mpaka tunakuheshimu.
Goat.
All of a sudden akaanguka tiwiling. Akaanza kunywa mpaka chang'aa.
Mimi hata wanaume wenye wameanguka kama mimi kurudi kuamuka. Jose naona kama ni Mungu. Si naona ni God. Kufika penye nilikuwa nimefika, kutoka kwenye nilikuwa nimetoka. Jose hufikagi ukiwa hai. Ni Mungu tu akurehemu. Na ndio maana hii studio iko. Ndio wengine wajue unaweza.
Yes.
Unaweza amuka.
Ukweli, ukweli. Ukweli. So this is the program right now. Sasa already tumeanza program na umesema tuseme story ngori. Story ngori, story ngori.
Ni sawa tu.
Sasa hapa kuna story ngori. Na hizi story ngori ni kama hizo. Nasikia msee alikuwa na doa alafu akaland. Mimi mwenyewe pia mimi kuna manzee masaibu nimepitia mob sana, mob sana. Kuna story yako inaniguzaga sana Mwirigi, na naweza taka utuguzie kidogo. Hii story ya wewe
Na isikuwe ni ya kuoleka.
akuolewa ni mimi ndio niliolewa. Mimi hata nikiza.
Hata mimi nilikuwa nimeolewa mahali.
Wacha jokes.
Ha, we, kwani ningekwambia ni kwani ninge
Ah, basi leta hiyo, wacha hiyo. Wacha hiyo itambe. Uliolewa wapi? Unajua niliolewa kwa 1 year. One full year.
Eh?
Mwaka mzima boss. Mimi nilishaolewa. Wacha niambie wanaume, kama haujaiolewa, mimi niliolewa. Na hata mimi udea kusema kwenye niliolewa.
Na ukakubali kuolewa. Mundu ahikaga atia?
Cheki.
Niĩ tondũ ndahikĩte nĩ mbia ciakwa. Kwanza at the beginning of it pesa yangu ndio iliniingisha box. Venye nilisota, venye aliniiba akatosheka, ndio alikuja kama amenioa. Sasa wewe ulikuwa umeolewa na format gani?
Sasa we ni mzuri, uliolewa kwa ajili pesa, ulikuwa na pesa yako. Sasa mimi niliolewa kwa ajili sikuwa na pesa. Mimi, this is what happened. I have a sister and I love her so much. Sister yangu alifanya hivi. Akacheki akamseka bro kangu nikalewa nini, akamsee kanaweza hata dedi. By the way, sister yangu alikuwa anaona nita dedi.
Kama mimi mwenyewe nilikuwa naona unakufa. Ni ukweli, ni ukweli Jose.
So sister yangu kuona nitadedi, unajua uko na story yako. Sister yangu kuona nitadedi, yeye akaonaje? Masi ubro wangu hata kuna vile atadedi na hana hata mtoto. Hatunaweza taka at least atuachie ka junior. So sister yangu akanichorea dem.
Tusemage aka kalikuwa ka Jose.
Akanichorea dem, alikuwa secretary wake. So dem nini sister akaniambia ni aje? Kuna vile kuna dem fulani hapa nini nini. Kwamba unatakaje sis? Nataka ni wa connect, bla bla. Na akatu connect.
Yaani ungeweza jitetea.
Sisi unajua nilikuwa nimepea priority yangu, nilikuwa first priority kwangu ilikuwa gauge. Ilikuwa ulevi. Mimi nakwambia ukweli, mimi kuna dem tulikuwa tuna date na yeye. Huo dem ameniambia mahali tunataka kukutana naye. So this is a different story. Tunaenda kukutana na yeye katikati ya barabara penye tunaenda kukutana na yeye, huyo msee akanipigia simu. Nikakutana na beshte yangu katikati ya hiyo safari. Kunipigia kwa kukutana na huyo beshte yangu akaniambia ni aje, nipeleke na hapa juu, nimetumwa na madhangu, alafu tukitoka tutabaite hii. Ujue nilikuwa nimebakisha ka distance kadogo kufikia huyo dem. Do you know nili cancel stories za dem. Hapa panatoka tei.
Nilicancel. So turudi kwa story ya ule dem nimechorewa na sis. Mimi kuchorewa dems kwenye tulionana huo dem once. Tuka exchange contacts nini, tukaanza kubonga. Hata kuna time yenye sasa nilienda kuspend kwake. Nakumbuka nilikuwa nimepea go kakibarua na mbunge wa kwetu wa hiyo siku, Kimani Ngunjiri. Alikuwa amenipea kibarua ya UMC. Nimeenda nimechapa kibarua kiasi na beshte yangu anaitwa Kim, nikashukia pale. Kushukia pale nikatei kidogo, lakini Kimani Ngunjiri alikuwa ajua nimeacha tei.
Ah, okay.
Nikatei nikaenda kwa ule demu. Hapo tukapatana na yeye day one. Mimi kuolewa yangu, my father passed away.
Yes.
Siku ya father kupass, hiyo siku ya mazishi, after mazishi, mi nikatokea nikaenda zile base za Wines and Spirit za pale kwetu, ka area ka kwetu.
Pole sana, pole sana.
Wakati nilienda kwa Wines and Spirit,
Kule kwa tushimo, juu ndo tunakaa tushimo bado.
yes, nikiwa kwa Wines and Spirit nikacheki simu ya ule demu. Ni aje, badala uboeke home, mi nilikuwa naona ukam. Si alikuja mazishi by the way.
Ah.
So ametoka mazishi ameenda kwake. Si ameniacha home. Akanicall, badala ukae home, mi ninaona ukuje kejani to at least tuache kuboeka. Mi nikacheki, hapa kuna uradi. Wacha nibebe katei kangu, kageji kangu za niulizi niende.
Imejipa
Hivyo ndio niliolewa. So next, si nimeenda leo, nikakaa huko, the following day mi nikakuja home, nikachukua nguo zangu kidogo. Unajua hiyo ni hiyo kimsimu tu ya maombolezi maombolezi. So this wakati nilirudi huku na one, kama tumekaa huko one week, nilirudi na bibi. Na kuambia mama sasa huyu ndio bibi.
nyumbani.
Hata brother yangu alikuwa ananichekelea ananiambia nilikuja ni kama ni kuku. Unajua venye kuku inaenda inalalia mayai kwa kichaka.
Alafu inaumburuka na mayai na vifaranga.
Alafu inatoka na toshui. So mi nilienda nikaa nimelalia.
Hamujui ilikuwa imeenda kuhatch.
Nilikuwa nimeenda nikalalia, nilichomoka na bibi na mtoto mmoja. So nikamuintroduce home and that's how it is.
Ukakuwa wewe umeolewa.
Nikakuwa sasa tukimalizana home narudi huko. Sasa unaona kuolewa yangu ilikuwa nimeenda kwake. Alafu hata ubaya ni ati asikuwa na provide. Unaona?
Na si ulikuwa kazi, Jose?
Hizi ma UMC nikichukua na kunywa. Alafu asu alikuwa anatake advantage.
Na ulikuwa unawezaje kusustain wife akuweke na unanyonya? Okay, hapo kuna mambo ingiani.
We unajua story yako iko.
Juu
Sasa ujue huu ni dem already ako na hapa hand ya Sis. Already Sis amemchocha. Huyu bro wangu akaacha tei. So ako na hope huyu bro ataacha tei. Alafu ni brother ya mdosi wangu. Unaona hapo papa akona kakitu kanamsababisha akaekae.
yes.
Sasa mimi ninaenda nachapa vibarua zangu. Sikio nilikuwa nalipwa pesa duni my friend. Nilikuwa naenda nachapa MC mzima napewa 500, kwingine napewa 200.
Eh?
Si wasi walikuwa take advantage yangu. Mimi nilikuwa MC mkali, lakini kalewa. Bora nipate gauge, story inaisha. So me I stayed
Sasa uko na broker pale between mwenye event na wewe kuna broker.
nawe kuna broker. Nilikaa kwa huyo dem for 1 year. Na mimi huko nilichujwa. Wanaume kama hujai chujwa na nguo. Mi nilienda kufungua mlango hivi nikapata kufuli yenye sio hiyo. Nikapata kufuli yenye sio hiyo, imagine.
Imeexchangeiwa.
Ime exchange sasa ilibidi niende home.
Pole sana.
Hivyo ndio kalisha.
As in content yangu context yangu ilikuwa aje? Nilikuwa nauliza aje, huu dem ako sober, we ni kalewa kabisa.
Yes.
Eh? Na unajua dem kama huyu akikuchukua, obvious hajakuchukua tu ndio ukue fika uko pale, kuna kile anahitaji kutoka kwako. Na wewe sasa hiyo ni kalewa kabisa. Ulikuwa unafanya aje?
Okay. Wacha hata nikuguzie place ingine ndio nipewe vile uliolewa na uniambie vile ulikuwa unafanya. Kwa hata uliolewa ukiwa mlevi.
Na sina machungu, sina mambo.
Wacha unajua na niuliza ni kama
Juu ninaelewa Jose,
unajua kitu hata ilikuwa unajua kitu yenye ilikuwa inaniuma, unajua kenye ilikuwa inaniuma kwa hiyo ndoa ni nini?
ninataka hiyo yenye inakuguza juu.
Unajua nilikuwa naumwa na nini kwa hiyo ndoa? Mtoto wangu alikuwa anasomea shule noma. No, si mimi nalipa school fees. Na si udem. Si mimi nalipa school fees na si udem.
Sasa mshaingia kwa nyumba, yeye ako sober.
Wacha na hapo nikwambie aje. Ude. Sikiza Kwanza nikwambie, udem, sikiza, wacha nikwambie, wacha nikupee story.
Sasa mtoto anasoma.
Udem mjunior anasomea, unajua ni story itasaidia wasee wengi. Udem anasoma,
Hata hapo penye hutaki patasaidia bado.
anasomea chuo noma. Unasikia? Anasomea chuo kali, chuo expensive. Mimi ndio dem, mtoto.
Di mama mtoto.
Na mimi ndio nampeleka shule asubuhi. Na anagojea basi, proud father.
Proud father.
Lakini kusema ukweli, hii ni kuambia nimeamshwa nimpeleke shule. Sasa huyu mtoto si mimi nalipia school fees. Sasa iko kwingine wewe jijazie, kwa sababu tofauti kama umenotice, tofauti yangu na kuolewa yako, mi niliolewa na dem alikuwa na hope ya kuwa na bwana. Husband, eh? Like familia, that is it, eh?
Alitamani familia. Alright.
But sasa akajikuta ameangukia kitu yenye I make I be family. And so tell us about yours.
Kitu haingechongeka ikue bwana.
Tuseme alishindwa kuvumilia kidogo.
Ilikuwa na mfano wa bwana.
Kama angevumilia kidogo. By the way, tuliwachana naye si kumaliza 2 months. I stopped drinking. And I changed and I became something else. I don't regret anyway. I don't regret. I don't. Hata yeye simu accuse ama ati ni blame ama ni It's okay. It was a plan. Ika hivyo. Ni nature.
It was not meant to be.
We tupe story yako.
It was never meant to be.
We wachana na yangu, watu wamesikia. Asanti, tupe yako.
Sasa mimi kupika yangu, kupika.
Kohika.
Yangu ilikuwa tofauti sana kwa sababu sasa yangu kile kilifanya ni, na ndio nakwambiaga Jose, hapa story yangu sometimes inaendaga inakuwa complicated. You know why? Unaona penye ulikuwa unanikutaga na ku nini tu nini tutei hiyo yenye unasemaga ya kidosi hiyo.
Tutei. Wines and Spirit.
One of them. Siku moja mama fulani, mama Jose, mimi saa hii ndio ninaamini kweli kuna kamote, kuna witchcraft behind. Tuko tumekaa tu hapo na hapo nyuma kwenye unasema kwa counter kwenye ulikuwa unanikuta nikisaviwa. Mimi mama mmoja akaingia. Siku moja tu, saa hiyo ninagojea do za county. Nimefanya ma contract hizi za na huku juu za maborehole. Niko na barabara kadhaa nimelipwa, so ninajua pesa inaingia. Huyu mama alikujaga, akakuja akakaa next na kwenye nimekaa. Kitu ya kushangaza sana paka leo hii haijai kuwa interpreted. Huyu mama kukaa karibu na penye si nimesota mimi nagojea do za county. Sasa ni wakati nilikuwa naenda unasikia niko na bill hapo ya 50,000 ya 70,000 yenye ninakunywa saa hiyo sina pesa. Huyu mama alikuja akakaa karibu na mimi hivi.
Hebu tuambie vizuri. Unakunywa bili inafika 70,000.
Si huyu mama alikuwa rafiki yako, si ya, I am sure leo hii hata ukampigia najua huwezi kosa namba.
Kuna siku tulikutanaga naye time moja akaniambia huyu msee aliniokolea.
Bas. Sasa na Jose, hawa watu wasii kudanganya. Unaona venye nilimuokolea, venye alijua nimesota, alikuwa among the very people. Kwanza aliachagwa na pesa yangu, na sitaogopa kuambia, aliachagwa na pesa yangu mingi na alikataa kunilipa. Hata leo hii nakutanaga na yeye na nasema tu
Si uliokoka, then hiyo ililipiwa kwa msalaba. Kalvari.
aya, sawa. Yeah, that's a topic for another day. Hiyo madeni kulipiwa kwa msalaba ya pesa, I think ni damu inalipiwa kwa msalaba, si pesa. Sasa huyu mama alikuja akakaa kando na mimi na akaninunuliaga, simjui hanijui, akanibaiaga Viceroy. Nakumbukaga vizuri sana, ilikuwa Viceroy nusu, si kuota ya nusu. Na tukimaliza kukunywa hiyo Viceroy, tulitokaga na yeye hapo kwa hiyo klabu. Akaniambia hata ninakuwa na klabu pale na leo tuna mkutano, hebu tufike hapo. Nikamwambia sasa twende tu nitakushikia tu geji nyingine nini moja kama hii. Tukaenda. Kumbe alikuwa na mmoja wa wale madem tulikuwa tunafanyaga na yeye hapo. I mean, walikuwa wanafanyaga hapo. Kuna dem mmoja alikuwa amemwambia story yangu. Mbio huyu jamaa anaelekea kupata pesa mingi za county na sahi amesota. Ukienda tu mpimpimp. Sio days tukaenda.
Kwenda kwa klabu yake nikanyonya vizuri, na hiyo usiku ilikuwa ni klabu poa. Hiyo usiku nikalala hapo juu singeenda home, nilikuwa nimelewa sana. Tulikuwa na beshte yangu fulani, tukalala hapo. The following day mimi kuamuka, na sasa huko tumesumbuana na wife juu nimenyonya sana. Niko na stress Jose, niko karibu sasa nimeingia depression. Juu pesa za county zimekaa about 4 months. Kumbuka nina nyumba ninalipa 20,000 every month. Hapa niko na gari, niko na watoto wako shule, niko na, si unajua expenses za kawaida. Na sasa hizi pesa zimekaa the third county inafai kulipa by the third month after umemaliza job. Third month, fourth month, fifth month. So unaona hata wewe utastrain na unaishi tao, hauishi home mashamba. Sasa kwa ule mama nilipokunywa hiyo night na nikasikia vizuri sana. Asubuhi nilipoamka, niliamka na tukua na huyo jamaa wangu. Tukapoa tu maji twa kuoga macho, nini nini, na tukaanza kutolewa lock. Si utatoa lock paka jioni, Jose, si umeona place mzuri. Alafu ule mama nikamwambia na mimi ujue leo sina pesa. Akasema ni sawa tu, jue ni beshte ya ule. Sasa si ni penye alinitoa. Jue ni beshte ya ule, najua huwezi hepa na deni. Si hata hiyo siku tukakunywa, tukakunywa, jioni ikafika akaoda nyama, tukakula na tukalala. Asubuhi ingine tukaamkia the same same joint. Nilikaa hapo Jose, kama hujaijua kenye kilinihapenia, nilikaa hapo 4 days. Hapo kwa hiyo kilabu. Ninalala na hapo nyuma, mchana ninashinda nikikunywa. Ule dem tu anaandika. Sasa we ushaona mahali welcoming home, hata kama ni mimi nilikuwa na shida. Unaona hiyo state ya depression hiyo na nini na nini. Kwanza gari ikaenda, gari ya kwanza ikaenda, nyingine ikavutwa na county council. Nyumba, mambo zimeanza. Wife na yeye hakuvumilia, akaanza kuwa mhostile. Ndio maana afu nilikuwa nimekupea story ya kamzee fulani nilikutana nako kale ka
Story for another day.
Watu wengine ukikutana nao kwa maisha inakaa ni mlango ya mbinguni, chunga sana, hata hell unapitiaga kwa mlango. Sasa chunga milango zinakufungukia mtu wetu. Sasa huu mama nikakaa naye 4 days. The fifth day pesa yangu ikalipwa kwa kaunti. Mimi sikujua pesa imelipwa, niko tu hapo bado nafidiwa. Wife na yeye ashapata fununu. Imagine Jose, ule ule dem mwenye aliambilia huyu atafute njia ya kunihuria kabla hizi do zitoke, ndio kuwa amenipampa pampa. Wanaume tunadanganyao na vitu kidogo sana. Huyu dem ndio ali make sure report imefika kwa wife ati nimeolewa. Na unaona mimi niko kwa hiyo klabu ni pombe tu ninapewa. Nikigojea do zangu zitoke. Jose, come the material day, pesa yangu ilitoka. Pesa kutoka, nilikutaka watu wadau wamenigojea hivi kwa bank. Kwanza hapo kwa hiyo kilabu nishakwambia nilitolewa aje. Mmoja wa very close, okay. Wacha tu niseme initoke. One of my brothers alienda akacorrect one of the madebtors wangu wote wenye nilikuwa na wao. By the way, nilikuwa na madeni zilikuwa zina run to millions. Wamenigojea bank. Sasa vile unasemaga ati hii pesa ikitoka Jose nitampee 100K, ule mwingine nitampee 200,000, ule mwingine nitampee hii, alafu nijibakishie kidogo niweke ya kunini ya kunipeleka peleka kidogo. Haikukua juu niliwakuta wote kwa bank na kila mtu anataka pesa yake. Okay, nikawalipa. Kwa hiyo kilabu nilikujiwa na AP. Nilikuwa na anko yangu mkubwa sana kwa AP. Sasa ule ndugu yangu alienda juu wao tao walikuwa wameona hii pesa itaniua. Alienda akacollaborate na huyo anko wangu, wakachukua gari wakanikujia kwa kilabu. Sasa mimi ninaamuka asubuhi nikienda si ni kutoka tu penye nilikuwa nalala. Nikienda kuchukua gauge ninasikia kuna nokiwa. Huu dem hata hayuko. No funguo za counter niko nazo. Kuna nokiwa. Nikienda tukaona ni ma APC. Mimi nikatoka, nilichukuliwa hapo nikiwa mchafu hivyo na hizo mauchafu sijaoga siku nne, nikapelekwa wapi? Kwa bank. Okay, wale nikawatoa nikamwamalizia nini yao na wakaenda. Lakini wife akakuja kwa bank. Na wamama tafadhali mfikiriage sana. Alikuja akanikuta kwa bank. Hapa Jose niko na pressure ya county, niko na pressure ya watu madeni zao, nimehofaniliwa pap pap, nimeamka nikiwa na malok, nimeshikwa nikiwa Jose huyo ni mtu sober una deal na yeye.
Hapana.
Wife na yeye ametokea out of the blues, ameingia bank, Anaanza kuniambia sijui watoto, sijui wako na njaa, sijui tuna tu dem wa bank na tu nikaa walikuwa wame collaborate mbeleni. Tumeanza kuniambia hii sijui ni wife muachie. So amidst hiyo confusion yote Jose, mimi nilifanya mambo kama mwenda wazimu. Mimi hata sijui venye pesa yangu ilienda. Unaona? Nikasettle wife zenye alikuwa nataka, nilikuwa na deni ya nyumba na deni ya watu wa butchery na nini, nikamsettle. Do you know, at the end of the day, okay, nilikuwa paka na za wazazi hundreds of thousands cause walikuwa wamenisaidia barabara na nini. Jioni ilipofika, nilipokuwa nikienda sasa ati nataka kwenda home, ule dem akanipigia. Ambia ni aje fulani, poa. Uko wapi? Nikamwambia hata niko tao, ndio nataka kwenda home. Akaniambia hebu ningoje dakika moja. Akakam. Bill yenye alinitolea yenye nimetumia 4000, I mean yenye nimetumia in 4 days, in sema in a week. Jose ilikuwa ina run to around 30 something thousand. Ananiambia Ken, hata hii pesa usinilipe. Fanya hivi, twende na pale. Obvious Jose, hakuna venye in a week unaweza kuwa umetumia 36,000. Ananiambia twende na pale, lakini sasa hiyo brain yako iko washed kabisa.
Kabisa
Twende na pale kuna depot, hii pesa unichukulie nini? Gauge. Na juu nataka kumfurahisha na sitaki kumwacha na madharau kwa sababu yenyewe ameni accommodate siku hiyo. Niache nimemfanyia kitu atakuwa akinikumbuka, hivyo ndivyo akili yangu inaniambia. Tukaenda huko kwa depot. Unajua nilimfanyia nini? Nilimstokia na stock ya 80,000. Udem nilimwekea stock ya 80,000. Hata sasa nikampigia asijue tu niko studio, unaweza sikia akicheka akisema no, mambo yake niliachanaga na yeye. Tuma kwa kuhikio. Sasa mimi tulipoachana na yeye hivyo, I mean, huu dem unasikia nimemwekea nini stock hiyo. The following day was on 2 days later was on a Sunday. Mimi nikiwa kwa hiyo klabu ninakunywa, Jose nakwambia shetani si mtoto. Alituma one of my very good friends ambaye bado ni a relative kiumbali akuje anispy wakati yeye lori inatoa vitu kwa nyumba. Sasa huyu jamaa amekuja amenibaia kagino kamoja, mimi nafikiria ni beshte, ananiconsole, kumbe wife na yeye ni kuhama anahama.
The same day.
Saa hiyo ninanunuliwa Guinness, ninanunuliwa rifungo ya kili ndio.
Ndio ninauliza aje, ni hii siku yenye umelipwa pesa?
Hapana, sasa si hiyo siku wife amekuja nimemsort nini nini nini.
Oh.
Sasa na hii siku ingine nimewekea huyu stock, sikwenda home.
Ulienda home? Jesus.
Sasa tumemalizana na wife, si ameenda. Nikitaka kwenda home, si ndio huyu dem amenipigia simu.
Umepigiwa
Si ndio nimeenda kumstokia, nimemstokia, si nimelewa. Hiyo siku ndatoka hapo. Sasa siku ya tatu ndio ilikuwa Sunday. Wife ndio anahamisha hiyo siku yenye alikuwa anahamisha vitu ndio na huyu amekuja kuninunulia ya gauge. Ndio nisiende home nikute wife anahama. Kwenda home kukuta wife amehama, amehamisha watoto na kila kitu. Jose, kama ni wewe ungefanya nini?
Utarudi kwa ule.
Si nirudi kwa ule. Kurudi kwake hiyo siku sikulala kwa kilabu. Tulipofunga aliniambia nasikia uoga wa kuteremka kwake akiwa peke yake. Si tukateremka na yeye. Sasa kuna story nyingine unataka kutoka hapo? Nilikaa na yeye one week. Siku ya na tukafanya mambo mingi sana na yeye. Nakumbukaga the last day Jose, nilikuwa nimebeba pesa. Pesa mzuri. Okay, pesa mzuri. Na tulipoenda kwenye tulienda, tuliporudi mimi nilitafuta hiyo pesa nikaikosa. 2 days later tukiamuka kwenda pale kwa job. Na unasikia ni stock yangu iko hapo. Tukienda pale kwa job after ka breakfast kazuri, na nikaona ako na kitu anataka kuniambia lakini aniambii. Mimi nimeshawa, tumetoka. Unaona sasa nimeenda home nimekosa wife. Sasa ninafikiria wife ako wapi, nampigia simu, simu yake iko mteja, siwezi onana na akina mzee, story zangu ni mbaya. Na unasikia wife hajui officially ati nimeoa ama nimeolewa. Na by the way Jose, si tumesema tuongeage ukweli kabisa. Mimi sikuwa nimeoa wala sikuwa na hiyo nini ya kutupa wife. Sasa niko hapa in the mix up ya ameenda wapi, amerudi kwao ama ameenda home kwetu, ama sasa nitaanzia wapi kumtafuta, nitamconvince aje? Mimi tukipanda na huyu dem, si tumemaliza mambo yote. Tukipanda kutoka kwake sasa tunaenda pale kwa klabu. Tukiwa kwa barabara tumetembea hivi, dem aliniambia aje, Ken, Ken, ndiye, kuna kitu ninataka kukuambia.
Ambia, si uniambie. Haki hii kitu imenisumbua Ken, na wacha tu nikwambie. Ambia fulani niambie. Unajua demu aliniambia aje? Ken, unajua aje? Sitaweza kuwa, nimeangalia na nimeona itakuwa ni ngumu. Sasa nini nakuchekesha? Si ni ukweli? Anambia itakuwa ni ngumu nikupee chakula. Wacha niseme na Kikuyu itoke venye ilitoka.
Utaongea mpaka vitu chafu.
Hiyo producer atasensa. Si okay, aliniambia ndingĩkũheaga irio cia kũrĩa na ngakũhe ũrĩrĩ wa gũkomera na ngakũhe irio cia kũrĩagĩra igũrũ. Umeelewa kenye nimesema.
As in, hata kuwa akimpea chakula ya kula, anampea mwili wake. Wacha tutumie hivyo. Anampea mwili wake na anampea mahali kwa kulala.
Lakini ile design alitoa nayo ni ile Kikuyu deep.
Ni mbaya ile ya madharau.
Ile Kikuyu deep.
Naijua.
Nilisimamaga nikamuuliza ati, akarudia exact. Sitakuwa nikikupee mahali pa kulala na kupee mwili yangu na nakupee chakula. Aje? Nikamwambia okay. Sawa. Tukaendelea kutembea kidogo. 3 steps mbele nikasimama nikamwambia je, si unisaidie tu 50 bob kama unayo ninunue tu sigara, nimeacha tu sigara hapa. Na pale kwa job hakuna tufei. Akaniambia sawa, kanitolea 50 bob. Nikamwambia aya, endaga ninakuja. Si mbali Jose, nakupea stories za hapa Hollywood. Sasa tuko na hapo Hollywood chini. Hiyo kilabu hapo. We pandaga hivyo, mi nirudi hapa nyuma nichukue nini tusigara kwa kiosk. Nikarudi nyuma nikaona amepanda, nikaingia nikachukua tusigara, nikaona amepanda kabisa, amechukua kakona. Sasa anaelekea kwa rami. Kuona tu amechukua kakona, Jose nilirudi mbio kwa nyumba. Nikarudi, luckily kuna 75,000 nilikuwa nimeweka mahali juu kwa ceiling. Hizo sikuwa nimepotea juu nilikuwa nimenotice ananiiba. Hizo sikuwa nimeguza, na kitu kama a week sikuwa nimezitoa. Nilikuwa nimejifanya nimeisha kabisa. Nikatoa 75,000 zangu nikaweka kwa mfuko, nikachukua ka tea bag, nikaweka tu vitu very essential. Piga tea bag yangu kwa mgongo na nikachoma nikaenda Nyahururu. Nilitoka Nakuru hivyo. Na sasa umaskini yangu ilianza hivyo juu nilienda nikanyonya zile pesa zikaisha. Sasa nikirudi Nakuru nilikuwa boy wa mtaro.
So story ngori ndizo hizo, story ngori na wanaume bado tunaishi. Na ujue hiyo ni quarter. So story ngori ikianza.
Hiyo ni maisha ikianza sasa. Hiyo ni maisha ikianza.
Ni maisha ikianza.
Hiyo ni mlango sasa umefunguliwa kwa jehanamu inakuita hivi.
So mtazamaji, story ngori, I think tutaita hii kipindi yetu story ngori.
Story ngori.
Story ngori ni kibao. Mimi na umse, story ni ngori.
Kabisa.
Na tutachambua story ngori mingi.
I'm sure zingine zitafanya ulie.
Ulie, zingine ucheke.
Kabisa. Zingine uwish ni wewe, zingine uwish Ken kweli afadhali haungeishi. Mungu na Jose, lakini Mungu yuko.
Fadhali. Mungu yuko. So that is it. Hii kipindi tutakwambia itakuwa ikikuja kila siku gani. Tulikuwa na test microphone na hiyo ni testing. Ujue bado tujafanya story.
Hiyo ni testing. Tumesikia zinafanya.
Tumesikia zinafanya. Na kama unaona tunaweza improve, tuandikie message hapo.
Kabisa.
Na usubscribe bana, si kuwatch tu, una subscribe hapo kwa YouTube channel yetu, una subscribe yes, ili tusonge mbele.